Zanzibar, ambapo tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha amemtangaza mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha CCM Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa kupata asilimia 91.4 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa marejeo uliofanyika jana visiwani Zanzibar. Dr. Shein ambaye amefanikiwa kutetea kiti hicho amejizolea kura 299,982 kati ya kura 341,865, ambapo kura zilizoharibika zilikuwa 13,538 sawa na asilimia 4, na hivyo kuwabwaga wagombea wengine 13 waliowania nafasi hiyo kupitia vyama mbalimbali vya siasa.
Tayari imekamilisha matokeo ya wagombea na imeridhika kuwa matokeo ni sahihi. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 34 na sheria ya uchaguzi wa Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 42 kifungu kidogo na cha 4, natamka na kumtangaza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chama cha Mapinduzi wamechaguliwa kihalali na wananchi kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar amesema tume yake imelazimika kuweka wagombea wote wa urais kupitia vyama 14 vya siasa kufuatia ukweli kwamba licha ya madai ya baadhi ya wagombea kujitoa kwenye uchaguzi huo wa marejeo, hakuna mgombea yeyote aliyewasilisha kwenye tume hiyo barua rasmi aliyoisaini mwenyewe ya kujitoa pamoja na tamko la kisheria lililosainiwa na jaji kwa nafasi ya urais au hakimu kwa nafasi ya uwakilishi na udiwani. Hata hivyo, licha ya chama kikuu cha upinzani CUF kususia uchaguzi huo, mwenyekiti wa ZEC ametaja kura zilizopigiwa mgombea wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ni 60 kura 676 sawa na asilimia 1.9. Naye mshindi wa kinyang'anyiro hicho akitoa shukrani zake kwa wapiga kura amepongeza tume kwa kazi kubwa ya kuandaa uchaguzi huo wa marejeo na ameahidi kusimamia maendeleo ya Zanzibar pamoja na kutenda haki kwa watu wote.
Assalamu alaikum. Napenda nianze kutoa salamu zangu na maneno ya shukrani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema na uzima tukakutana leo katika ukumbi huu wa Salama wa hoteli ya Bwawani, ikiwa ni siku ya kihistoria hapa kwetu. Pili, nataka nikupongezee Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, wajumbe wa tume yako na mkurugenzi kwa kazi kubwa mliokuwa nayo katika kipindi kirefu kilichopita cha kuandaa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, na jana katika kuhudhuria uchaguzi huo mmekamilisha kazi muhimu, lakini mmeifanya kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana sana.